Mtazamaji, sekta ya elimu inakumbwa na changamoto kadha wa kadha, ile kuu ikiwa ni ukosefu wa karo. Katika mtaa wa Huruma mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, mwalimu mmoja anawapa msaada wanafunzi waliotelekezwa katika jamii. Baadhi ya wanafunzi hawa waliathirika baada ya vifo vya wazazi wao kufuatia maradhi, ghasia za uchaguzi na vilevile talaka. Ni darasani na ibada ya maombi na sifa inashika kasi. Wanafunzi hawa wanazama katika kumtukuza Maulana kwa nyimbo kabla ya wachache kuelekeza wenzao katika maombi. Ndio ada katika shule ya msingi ya Happy Court inayopatikana katika mtaa wa Huruma viungani mwa mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Ndoto ya shule hii ilianzishwa zaidi ya miaka 10 iliyopita na Bi Mercy Kiragu, hasa baada ya kupitia masaibu alipokuwa akisaka elimu akiwa kijana mdogo.
Shule hii kama hii nilianzisha kwa sababu pale nyuma niliona mahitaji katika our society. Nikapata kwamba ule mtoto wa hali ya chini ako na ile hali ya kuachiliwa, na mtoto ako na maono, mtoto ako na nyota inafaa kushine ama kung'aa, lakini ule mtoto hana mtu wa kumshughulikia. Na sasa hivi katika shule yetu tuko na kila kiwango ya watoto. Yaani haijalishi we umetoka katika jamii gani, bora uko tayari ukuje upokee masomo na upokee injili katika ile hali ya kuelimishwa.
Hali hii ndio ilimchochea kuwasaidia makumi ya watoto katika mtaa huu wa Huruma ambao wengi wao wameathiriwa na changamoto za kifamilia kama vile kifo, talaka na maradhi ya wazazi.
Watoto kama hawa wako na masaibu ambao wanapitia. Tuseme kama vile mtoto ametoka kama jamii ya pahali ambapo familia yake haina uwezo ama baba hana kazi ya maana, mama hana kazi ya maana. Ule mtoto anataka kusoma lakini mahitaji yake haifikiwi. Unaona mtoto kama ule anaweza enda pale mtaani, na wale watoto wa mtaani hutoka katika zile jamii zinapitia shida mbalimbali.
Na kama wasemavyo, penye nia pana njia. Bi Kiragu hakuhofia ukosefu wa rasilimali ya kuanzisha shule hii. Mwenyewe akajituma kuwasaidia malaika hawa huku akitumia nyumba yake ya kupangisha katika malezi. Kinachomridhisha zaidi Bi Kiragu ni matokeo mufti ya watoto hawa katika masomo, jambo ambalo anaamini linadhihirisha uwezo wa kila mtoto kufanikiwa maishani licha ya mazingira magumu walikokulia.
Lengo letu ni kuwa mwanafunzi awe mtu bora katika taifa, na kwa umoja huo ndio umeona shule yetu ikawa jinsi ambavyo tuko sasa hivi.
Wajibu mkuu wa kuwatunza waja hawa wa Mwenyezi Mungu ndio kumempelekea Bi Kiragu kuchangamkia ukulima. Amepanda mboga shambani na pia kuwafuga kuku angalau kupata cha kuwalisha watoto hawa. Baadhi ya watoto waliofaidika na elimu kutoka shule ya Happy Court wanasimulia bashasha zao yamkini kwa kung'amua msaada wa kipekee waliopokea kutoka kwa Bi Kiragu.
Since I came to this school, I was not performing. But after staying for some days, some months, I started performing. I was not doing well, even I could not speak the English I'm speaking now. But after the teacher teaching me, I started knowing how to speak English and how to do my work. And this school is an altar of God. I started loving God and I started wanting to go closer to closer to God.
Since I came in this school, I was so young and orphan, but this school took me in as a family. The teachers have helped me. I never knew anything, even to write, even to catch a pencil, but the teachers have helped me. I thank this school very much. If it wasn't for them, now I could not be here.
Mwalimu wao anakariri furaha ya wanafunzi hawa ambao kwake ni mwanga mkuu umetokea baada ya kiza kugubika maisha yao. Na baada ya miaka kadhaa ijayo, Bi Kiragu anaarifu kuwa cha muhimu ni mabadiliko na msaada aliyochangia katika maisha ya wanafunzi hawa wachanga.
Saa hii singetaka kuona msichana yeyote akipitia yale nilipitia. So nikawa na ule mzigo nikiona kana kwamba mtoto anapitia yale nilipitia, sitaki arudie.
Naam, wanasema tenda wema nenda zako.